Wafanyabiashara wa soko la Buguruni Ilala jijini Dar es Salaam wameiomba mamlaka inayohusika na kusimamia miundombinu ya soko hilo kufanya ukarabati wa miundombinu ya choo, lakini pia usafi na uzoaji taka kwa wakati sokoni hapo. Wafanyabiashara hao wameiambia Kurasa kuwa pamoja na kutoa ushuru wa shilingi 500 kila siku, lakini wakati mwingine na walazimu kuchelewa kufungua biashara mpaka taka zitakapotolewa, na kuongeza kuwa suala la maji pia ni changamoto, kwani soko hilo lina wafanyabiashara zaidi ya 3,000.
Wafanyabiashara tupo wengi, lakini huduma ya maji ni chache sana. Unakuta kuna bomba tatu nne. Kwa ajili hizi huduma ambazo tunaweka maji inakuwa tunapata changamoto kidogo. Changamoto ya pili ni changamoto ya choo. Kuna matundu 6, afu wafanyabiashara tupo zaidi ya 3,000 katika hili soko. Hayo na pia inatupa changamoto pia. Kwa hiyo tungeomba serikali jitahidi kutengeneza huduma za jamii kama hizo, ili kwa mfano kama sisi tunalipa kitambulisho cha ujasiriamali ili tuweze kupata hizi huduma kwa wakati, sababu tunatoa hapo huduma tuzipate.
Sokoni kule ndani kumejaa na sehemu za kufanyia kazi kama hivi barabarani kama hivi, na mambo kama tulivyosemea jamaa wangu hapo kuhusu mambo ya maji, kweli ni shida. Mpaka uingie ndani ndo napata maji. Nikiingia ndani biashara yangu nashindwa kuiacha hapa kutokana na uangalifu wa biashara yangu.
Changamoto ya usafi ipo. Unaweza mnakuja asubuhi mnakuta wakati mwingine takataka hazijazolewa mpaka saa 4, mnakuta hapo barabarani takataka bado zipo hazijazolewa mpaka saa 4. Hiyo nalo ipo. Huwezi kufanya biashara unakuta kuna takataka mbele. Lazima mteja wakati mwingine anakuwa anasumbua.